Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuko katika hoteli ya Coresia. Hoteli hii iko maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo ndipo kumeripotiwa mfanyabiashara maarufu hapa nchini Mo Dewji ametekwa na wazungu wawili ambao hawafahamiki. Lakini kwa taarifa ambazo zimetolewa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kwamba uchunguzi bado unaendelea na mpaka sasa wanawashikilia watumishi wafanyakazi watatu wa hoteli hii. Na mkuu wa mkoa pia amesisitiza Watanzania watulie kwa ajili ya kuachia jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake ya uchunguzi na mpaka hapo Mo Dewji atakapopatikana. Tumejaribu kuangalia hali halisi ya eneo hili na mpaka majira haya ya saa 6 ni hali ya ukimya imetanda katika eneo hili. Miliki wa hoteli hii hakuwa tayari kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kabisa, lakini inavyoelezwa kwamba wahalifu hao ambao ni watekaji walitumia magari mawili, gari moja ambalo lilikuwa linamfuatilia kwa nyuma na nyingine ambalo lilikuwa ndani ya hoteli hii. Baada ya kufika getini, Mo Dewji aliingia ndani, na baada ya kuingia ndani lile gari lingine la ndani lilitoa ishara kwa gari ya nje, na baada ya lile gari la nje lilivyoingia ndipo Mo Dewji aliweza kutekwa akiwa ndani ya gari lake baada ya kutelemka ili kwenda kwenye gym ambako amekuwa akifanya gym hapa kila siku, kila baada ya muda amekuwa akifanya gym hapa inavyoelezwa. Sasa watekaji hao wamemteka na baadaye wakawa wametumia geti la kushoto. Baada ya kufika hapa, walinzi watano ambao walikuwa zamu eneo hili walitaka kufungua geti, lakini wale watekaji walipiga risasi juu na wale walinzi wakawa wamesambaa, na wale watekaji wakaamua kujifungulia geti wenyewe na kisha wakaondoka kusikojulikana. Jeshi la polisi limetoa tahadhari, limehakikishia Watanzania kwamba Mo Dewji atapatikana akiwa hai na salama. Asubuhi kulikuwa kuna taarifa ambazo zilitaka kuchanganya kidogo kwamba Mo Dewji amepatikana maeneo ya Coco Beach, lakini pia amepatikana katika maeneo mengine. Sasa taarifa hiyo pia ilikuja ikakanushwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akasema kwamba taarifa hizo ni za uzushi, zinatakiwa kupuuzwa. Kwa majira ya sasa hivi katika eneo hili kama unavyoweza kuona, hali ya utulivu kabisa imetanda katika eneo hili, na familia yake ilikuja hapa majira ya asubuhi na tulitaka kujaribu kuzungumza nao, lakini hawakuwa tayari kuweza kuzungumza. Dereva wake pia hakuwa tayari kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata zima ambalo limejitokeza hilo, na tulitaka kujua zaidi kwa dereva wake, yeye alikuwa wapi kwa wakati huo, lakini pia hakuwa tayari kuweza kuzungumza. Na familia yake tulizungumza nao pia, na wao wakasema kwamba kwa sasa wasingeweza kuzungumza zaidi kuhusiana na taarifa hizo. Bodi ya klabu ya Simba imewataka wapenzi na shabiki wote wa klabu ya Simba kuwa katika hali ya utulivu kabisa na kuwa wavumilivu ili kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linapofanya kazi yake liweze kuhakikisha kwamba anapatikana akiwa hai na salama. Na zaidi ya hapo Manara amewataka Watanzania wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba wanatumia namba iliyotolewa na jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa taarifa za zinazohusiana na tukio hili la kutekwa kwa mfanyabiashara huu maarufu hapa nchini pamoja na Afrika.
Kwa Kevin ni kwamba tukio kama tulivyokuwepo hapa tangu asubuhi, taharuki ni kubwa. Jina la Mo sio jina dogo katika nchi yetu, hasa kwa taarifa za kutekwa. Ingekuwa kuumwa, ingekuwa watu wamechukua kitu kidogo cha kawaida, lakini kutekwa inakuwa taarifa tofauti. Taharuki ni kubwa, ndio maana unaona viongozi mbalimbali wa serikali wamekuwa wamefika hapa, mpaka watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani wamefika katika kujua. Magari ya polisi ndo kama unayaona yanapishana. Yote ni katika kujua na kupata uhakika wa kipi ambacho kinaendelea katika eneo hili, kwa sababu hili ndio eneo la tukio. Na kibaya zaidi ni kwamba za kusikitisha ni kama Simba walivyosema kwamba jana walikuwa naye kwenye kikao cha bodi na alikuwa ni mtu mchangamfu, na lakini pia watu wake wa karibu kwa maana ya familia nao wanasema alitoka kwa ratiba yake ya kila siku saa 11 baada ya kuswali anakuja hapa kufanya mazoezi, na huwa mara nyingi anakuja peke yake. Kwa hiyo tukio hili kwa nao limewashtua, hawajui mpaka sasa kiendelee nini. Lakini tulifika mia mpaka nyumbani, bado kuna taharuki kubwa, na taharuki ilizidi wakati ambao iliposambaa taarifa kama Mo amepatikana. Kwa hiyo watu wa familia pale, ndugu jamaa, wakawa hawajui sasa washike kipi, bado Mo amepatikana au hajapatikana. Kwa hiyo taharuki ilikuwa ni kubwa, hata polisi walipofika pale Ilibidi watumie nguvu kidogo ya kuweza kuwatuliza, akaambia bado tunafuatilia, lakini nao walikuwa wanataka kupata taarifa mbili tatu kutoka nyumbani. Naona wakashindwa kupata hizo taarifa na kuamua kuondoka eneo.
Umefanikiwa kumuona mke wa Mo Dewji?
Hapana, pale nje walikuwa ni ndugu tu, kama unavyojua kwenye tukio la namna hii kina mama wanakuwa wako mbali. Hata ndugu zake ambao baadhi waliokuwa wamekuja hapa wa kike walikuwa wanaonekana bado kukataa kuzungumza chochote.
Baada ya kufika katika eneo lile, pengine uliwaona wakiwa katika hali gani ndugu zake?
Kevin, hali ni ya huzuni sana. Wewe mwenyewe unaweza kuwahurumia jinsi gani watu walivyokuwa na msongo wa mawazo kwa kutokujua kwa jua hili tukio. Kwa hiyo sio tukio la kawaida na sio tukio jepesi kwetu mtu kuweza kweli kuchukulia au ukamwona hata mtu anacheka. Wote walikuwa ni wana huzuni kubwa sana.
Sasa hivi ni majira ya saa 6 mchana na MCL Digital itaendelea kupiga kambi katika eneo hili kuhakikisha kwamba inakuletea taarifa zote zinazohusiana na tukio la kutekwa kwa Mo Dewji. Kevin Matandiko, MCL Digital, Dar es Salaam.